Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Janjiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, of course moja story ambayo ipo mitandaoni ni kuhusiana na Chid Benz. Kama tunakumbukumbu vizuri, Wasafi Festival wakati inatambulishwa pale Mwanza, Chid Benz ilikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliambiwa kwamba wataperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2023 katika mikoa ambayo itapita, na moja ngoma ambayo ilimtambulisha pale ilikuwa ni ngoma ya Tunaishi Nao. By the way ameimba na Diamond na vitu vingine kama hivyo. So ameibuka mitandaoni na kitu kikubwa ni kwamba ameelezea kuhusiana na mazingira ambayo yametokea kwenye kolabo ile wakati wanaiandaa. Kwanza kabisa anakuambia wakati ile kolabo inaandaliwa, yeye hakuambiwa kwamba Diamond atakuja kuingiza verse na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho yeye amekiongea, amesema kwamba kwa upande wake Diamond amerekodi wimbo ule bila ruhusa yake, lakini pia hajalipwa, na hata kuna upande wa video Diamond hajashiriki. Kwa hiyo kuna namna ambavyo imekuwa. Sasa mimi sitaki kumaliza uhondo na kuwekea voice ambayo yeye mwenyewe alikuwa anazungumza kile ambacho nimekuwekea hapo kwa uchache, kwa marefu zaidi yeye mwenyewe anatuambia hapo. Huyu hapa Chid Benz, msikilize.
Mimi nilienda kurekodi kwa S2 Keys. Kumshirikisha Diamond ni rahisi?
Ni rahisi.
No, kwa haraka haraka bebe kapa Diamond ndo msanii wetu na kumshirikisha ni rahisi. Okay, but Diamond alienda kufata wimbo wangu mimi studio kwa S2 Keys kurecord without my permission. Mimi niko zangu nyumbani au niko maskani nakula zangu kitu labda nini, maskini sina tamia, yani kumbe Diamond arekodi wimbo wangu studio. Ningejua Diamond arekodi wimbo wangu. Bwana bwana njoo. Peleke S2 Keys. Ni wakuta wamejaa Diamond nani nani. Sema, yeah, unaomba talaki. Right? Then I record my ngoma without telling me.
Ikafanyaje?
Then baadaye naambiwa right and surprise, Diamond karekodi chorus wimbo wako. I'm like, tumieni, hapana. Hapana. Why? Surprise. I love Diamond. Ni mdogo wangu, naweza nikaita mtoto wangu. Yes, natumia kauli hiyo. Na yeye mwenyewe anajua kika yeye na familia yake wanasema tu kweli. Okay, sawa, surprise. That's nice. Si ndio? Na Diamond hutaki. Yaani useme sitaki, hapana. Diamond ndo namba moja nao navyoona mimi kimaendeleo. Anatangaza Mwanza, Chidi gonna do like this, hii ngoma itakuwa promoted, ngoma hivi, brother apewe promotion, mimi nitampa hivi, mimi nitampa hivi, mimi nitampa hivi, and I'm excited na mapombe yangu like yes, like I'm excited jamani, yeah.
Ilikuwa iko Mwanza?
Alafu baadaye hamna kitu chochote kinafanyika kuhusu hiyo alosema. Sitaki kufuatilia, nilikutuma ukarekodi wimbo wangu studio. Kama nitaka kumshikisha Balazolo, kabaye vipi bwana, watu wanichukuliaje? Kama nitaka kumshikisha Lina, kabaye vipi?
Ulilipwa?
Nasema kama nitaka kumshirikisha Alichoki, vipi wewe ulienda kurekodi ule wimbo ambao mimi sikufanya chorus?
Ulirekodi, ulilipwa?
Sijalipwa shilingi 100. Wimbo wangu, idea yangu, maandishi yangu, akili yangu. Nilitembea kwa mguu kutoka Ilala mpaka Sinza to the S2 Keys. Kila kitu mimi, kila kitu mimi. Narekodiwa, unawekwa chorus na msanii mkubwa na sipati 100. Na sishutiwi video. Jamani, mimi nimefanyaje?
Hiyo ndo sauti ambayo Chid Benz alikuwa anasikika hapo akielezea kile ambacho kimetokea nyuma ya pazia kuhusiana na collab ambayo amefanya na Diamond, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia una nafasi ya kuweka komenti yako, una maoni gani kulingana na hicho ambacho Chid Benz yeye amekizungumza hapo? Unamsupport kwa asilimia ngapi au alitakiwa afanye vipi kwa ajili ya kufanikisha kile ambacho ameona kwamba kimefeli, kwa mfano kuna upande wa video na vitu vingine kama hivyo, au sio? So hii ni Manara TV, endelea kuwa nasi wakati wote. By the way, mambo ni wengi sana. See you until next time.